Kipindi nimetoka kupiga kura. Nilipiga kura, baada ya kumaliza kupiga kura, ilikuwa ni mida ya kwenye saa 7 ninavyokumbuka. Nikakutana tu na wananchi ambao siwaelewi, wakaniletea shida baada ya kuniona kidole changu hichi kina wino. Wakaniletea shida na wakanikata, walinipiga, ila namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi ni mzima, kanisaidia na kila sababu za kumshukuru Mungu. Na vile vile pia sikuweza kuwafahamu ni watu aina gani, kwa sababu kila mtu alikuwa ni ananivuta huku, huyu huku, vurugu ambazo hazieleweki, na mimi nilikuwa kwenye jitihada za kuokoa maisha yangu. Mungu alivyosaidia muda ule, ile shida ilivyotokea, vyombo vya usalama navyo vikawa vimetokea, vinaondoa yale mavurugu na ile mikusanyiko. Pale ndo ilikuwa pona yangu, kwa sababu kila mtu alivyoanza kukimbia, ila alishanikata na mimi niliweza kukimbia kuelekea kwa ndugu zangu, jamaa na marafiki wanaonizunguka. Nikawaelezea situation iliyokuwepo na mambo yalivyokuwa sio. Nikapelekwa tu hospitali nikatibiwa. Baada ya hapo tukaendelea tu na maisha mengine, ila mpaka sasa sina amani kiivo, japokuwa amani ipo, ila tu na wasiwasi kutokana ile vurugu. Ndio hivyo, ila tunamshukuru Mungu kwa uzima na naomba amani iendelee, kwa sababu ni kitu cha siku moja, ila mimi wameniacha na maumivu, wameniumiza, ila sina namna. Namshukuru Mungu bado nina pumzi na nitapona, nitaendelea na shughuli zangu za kijamii. Shida kubwa zaidi ni ilivyoonekana nimepiga kura. Ilivyoonekana nimepiga kura ndio ilikuwa shida kuu. Kwa nini umepiga kura? Umempigia nani kura? Vurugu, yani ilikuwa nini vurugu. Na changamoto kubwa ni mimi baada ya kuniona nina wino wa kupiga kura. Kelele tu zikaanza kutokea, wanakuja nini ile. Sasa na mimi ni binadamu, lazima nishangae ni kitu gani. Kwenye kushangaa ndo ile, huyu ana wino, kapiga kura, kila mtu sasa wa kukamata, wa kuvuta. Yani kila mtu sasa anataka kufanya cha kwake, yani.